Wifi wa taifa, wifi yake Zari, dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz maarufu kama Yuda, jina ambalo amebatizwa na wafuasi ama na mashabiki. Unafahamu wabongo hawezi wakakuacha salama, wakiona tu unaendana endana na kitu fulani, basi ni lazima watakupachika hilo jina, na ndio maana mpaka sasa hivi Wema Sepetu ana majina mangapi sijui, Tanzanian Squirrel, ana jina la nyumbu, ana jina la twiga, ana jina la Stiboni ambalo amepewa juzi kati tu hapa, lakini Esma Yuda bado limebaki, na hilo Yuda ni kwa sababu tu ya mambo yake na vile Diamond kubadilisha badilisha wanawake hivyo wengi sana, na kufikiri kwamba Esma Platnumz naye ni mmoja kati ya watu ambao hivyo wanaungana ama wanasababisha na kaka yake aweze kubadilisha wanawake mara kwa mara, na kila mwanamke ambaye atakayeingia mahali pale Esma Platnumz anaonyesha kumpenda na kumponda yule aliyetoka, na ndio maana watu wakampa jina la Yuda. Anyway, sio shida. Kitu ambacho amekifanya na ndicho ambacho kimenisogeza mahali hapa ni kuhusiana na jambo ambalo limewafurahisha wengi sana kupitia Instagram page yake. Nimeanza kusema habari ya wifi wa taifa kwa sababu kitu alichokifanya ni kuhusiana na Zari. Yes, kuhusiana na Zari. Unafahamu hii familia bado ina mapenzi sana na Zari. Hauwezi hata siku moja ukaona kisiku wameposti kitu ama wameandika kitu kinachomlenga Tanasha labda, kinachomlenga Hamisa Mobetto labda. Mara nyingi sana huwa wako na Zari karibu, na ndio maana hawahofii hata kumpost kwa sababu anajua ni mshikaji wao, hana neno kabisa. Ndio maana nikasema ni wifi ambaye jamani, ni wifi ambaye anapendwa zaidi kwenye hii familia, ama ni mwanamke ambaye anapendwa zaidi kwenye familia kuliko wanawake wote ambao wamewahi kudate na Diamond Platnumz. Sasa Esma Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya, amemuiga Zari. Zari, unakumbuka siku ya jana kupitia Snapchat yake aliweza kuachia video fulani akiwachamba wa Tanzania ama akituchamba wa Tanzania kwa kumdisi kwa yeye kuonekana kwa mara nyingine tena na yule mwanaume ambaye alionekana naye kidimbwi. Watu wakasema wewe ulidai kwamba ni rafiki yako, ulidai kwamba ni shemeji yako, ni rafiki wa mume wako Ivan, mbona hapo tena unajionyesha unabebika naye? Umetuongopea wewe. Watu wengi sana walimdisi wakauliza huyu jamaa tena ni vipi Zari? Kwa hiyo akajibu kama vile ambavyo alitujibu kipindi kile kwamba akili zetu hazina akili sisi wa Tanzania, mtu asienjoy, mtu asifurahi, mtu asicheze, kuuliza mbona hujafika kwa Mama Dangote, kuuliza huyo ni nani. Akajibu tena kwa siku ya jana kwamba jamani, hatuishiwi vile tunaongea vitu ambavyo havina mikono wala miguu. Hiyo story natumai kwamba umeshaisikia mahali hapa kwa sababu tayari ilishafanywa mapema mno. Bana, kama hujasikia basi endelea kufuatilia story kadha wa kadha ambazo tayari tumeshaziweka mahali hapa uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza. Sasa hiyo video bana, Esma Platnumz ameichukua na kuigia sauti. Yes, ameiga sauti ya Zari namna ambavyo anazungumza. Alafu kwenye upande wa caption akagongea msumari kwamba na yeye anasupport kwamba tumuache Zari aenjoy na maisha. Yani kama wifi naye ametoa final say yake na kusema tumuache Mama T aenjoy na maisha, sio kumfuatilia fuatilia hata katika vitu ambavyo vingine anavifanya ambavyo pengine havituhusu. Bana, kama wao familia wamekaa kimya, sisi ni nani mpaka turopoke? Sisi ni nani mpaka tumdisi? Na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo amezungumza vile kama anazungumza Zari, lakini kwa upande mwingine unaweza ukasema kama naye pia kama wifi, unajua Esma kama dada wa Diamond Platnumz, kama shangazi mtu, shangazi wa Tiffah pamoja na Nillan na watoto wote wa Diamond. Lakini hapa kwa kuwa namzungumzia Zari, ngoja ni focus na hii familia tu ya Zari hapa. Anazungumza kwa habari yake kwa upande wake yeye, mara baada ya kuzungumza ama kumkoti ama kumgeza Zari vile ambavyo alivyotupa kichambo wa Tanzania kwa kumfuatilia fuatilia, aliandika kuna nini hapo? Mama T anasema mpoje wa Tanzania, tuacheni tu enjoy life. Zari kwenye ile video alisikika akisema kwamba Watanzania mnashobokea vyenye havina miguu wala mikono. Nafahamu Kiswahili chake cha Kiganda, yaani anamaanisha kwamba Watanzania sijui tupoje kwa sababu tunashobokea vitu ambavyo havina miguu wala mikono. Sasa akawa anauliza sasa hapo kuna nini? Yaani kuna nini katika hiyo video, kitu kipya na cha ajabu hasa ambacho kimetushtua sisi kwenye ile video ambayo alikuwa amemwegemea kidogo yule mwanaume kwenye gari ambaye ni yule yule ambaye alikuja Naye kipindi kile Dar es Salaam kwenye ile event ya Jux pale Kidimbwi, unafahamu mambo yalivyokuwa, na ilikuwa ni story ambayo ilizungumzwa sana, lakini baadaye akaja akatuweka wazi akasema sio boyfriend wake, ni rafiki wake wa karibu, ni kama shemeji yake alimuomba aweze kumcompany hiyo siku, unaona. Na hayo yote alituambia Juma Lokole, alituambia amezungumza naye akatuambia akasema hivyo, lakini naye alitupa majibu makavu live, alitupa kichambo. Kwa hata hili pia aliamua yani tuseme atujie juu na kusema mbona Waganda hawashoboki, tumeshtushwa na nini, jipya ni lipi hapo? Kwa Esma hiyo video ndio ameichukua na akaiwekea sauti kama, yani sauti inayosikika ni ya Zari, yeye anakuwa kama anaigia, tunafahamu kama TikTok. Yes, kwa hiyo ndivyo ndicho kitu ambacho amekifanya. Esma naye siku hizi amekuwa ni mtu wa comedian sana, yani TikTok kwa sana, mambo ya vituko vituko kwa sana, ni familia bana. Kwa watu huku wamefurahishwa kweli. Anasema yani Mama T anasema mpoje wa Tanzania, tuacheni tu enjoy life. Na kweli Zari ni mtu ambaye hataki kabisa stress. Lakini ndo hivyo ameshatuzoea Watanzania na ameshajua kabisa Watanzania ni watu ambao tunapenda sana vichambo. Kwa hivyo walivyochamba watu wamefurahi kweli kweli. Unajua wanamuona Zari kama bibi yao sijui. Lakini hapa huyu Esma ni kama ametia mkazo kwamba tumwache wifi yake enjoy na maisha, sio kumfuatilia fuatilia kila siku. Wengi sana wakacomment hapa, unaona, huku wengine wakimwambia Zari sasa ushasema Waganda, yani Waganda mpaka akili na hela za bando hawana, unaona. Wengine wakasema Waganda wa shamba tu, sisi ndio tuko hivyo. Mwingine alicomment akamwambia ila Esma wewe huna akili. Wewe anasema da wifi kama wifi, wifi wa taifa, I salute you. Kwa wengi sana wamecomment hapa kuona kwamba huyu mtu yani tuseme ana vichekesho chekesho vya ki, yani vya ki hivyo, yani vya kiutani utani, namzungumzia Esma ambaye ni wifi. Huku wengine wakisema kwamba amempatia kweli kweli alivyozungumza. Huyu alicomment akasema kwende huko huyo wifio wa Insta, Waganda washoboke wanajua nini sasa hao mazuzu wenye rais mmoja tangu 1989, apumzike na washamba wenzie TZ haifananishwi na nchi yenye miaka 32. Kwa anazungumza kwamba kama wifi yake ama huyo Mama T alizungumza kwa habari ya kwamba Waganda washoboki, basi Waganda wao ni washamba, ila huku sisi ndo tuko updated, kwa maana kwamba hivi ambavyo tunavifanya ndivyo ambavyo vinastahili wewe kufanyiwa. Sasa wabongo jamani wana majibu fulani hivi, wanasema mwambie wifi yako atuache, Kiswahili chetu ana kiharibu. Wewe anasema Mama T Zari, njoo mchukue wifi yako leo ameamua atuchambe Kiganda. Wewe anasema nimecheka sina mbavu cha. Mwingine alicomment akasema hakuna jipya wifi yake Mama T. Anasema wamemuuzi wifi yetu. Wengi sana wakacomment hapa jamani, wamefurahishwa na namna ambavyo alivyosema hivi. Huyu anasema Watanzania wepi wichi huu, yeye amemention ndugu zake Watandale, basi sisi wengine wala tuko busy tunajenga nchi na hivi vya kujengea nchi vimepanda bei, mtuache jamani. Yeye anasema watatizo wa Tanzania wana wivu sana, ndio maana wanawaza ujinga, tafuteni pesa muacheni kuwaza Diamond, unajua. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo jamani. Anasema aliyekwambia tushobokee nani? Zari tuache sisi wambea sana, au umeanza kujiunga chama cha umbea? Kwa ndo hivyo, lakini asilimia kubwa hapa ni watu wamefurahi kweli. Vikomenti mingi sana ni vya kucheka kwa kuona kituko ambacho amekifanya Esma kwa kumgeza wifi yake, kwa kumgeza Zari kile kichambo ambacho ametupatia. Kwa hata yeye pia amegongelea nyundo pale msumari kwamba jamani mwacheni wifi yetu. Mkoje nyie wa Tanzania? Mmeshtushwa na nini hapo? Ni kipi kipi wa Tanzania jamani, vile tunashobokea vitu ambavyo havina mikono wala miguu. Zari anapenda kutumia hii kitu kwamba kushobokea vitu ambavyo havina. Mwenyewe anakuambia nashobokea vitu vyenye havina, yani anatumia hivyo vitu vyenye havina mikono wala miguu. Nafahamu Kiswahili cha Kiganda kwa mtu ambaye anajifunza kujifunza, hakika lazima Tu hivyo, lakini anajitahidi. Kwa hiyo ni Esma Platnumz, wewe umemuelewa vipi kwa kuiga Just a fan au anamaanisha kwamba tumwache wifi yake enjoy life? Wa kumjaji ni ile familia kwamba hapo ulipofanya umekosea, unatutia aibu sisi huku wako zako na nini, lakini sisi ni nani hasa mpaka tumjaji? Kwa hiyo wifi naye ametuambia tutulie jamani, tumuache aenjoy life yake Zari. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.